Jamani, hii ni stori ya kweli, ni maisha ya ndugu Maiko. Kwa hiyo ni true story, sio movie wala sio maigizo, ni stori ya kweli ya maisha ya ndugu yetu Bwana Maiko. Tunaomba Bwana Maiko uendelee na kipande chako cha pili.
Basi bwana, badala yule mzee kumwambia mama kwamba wewe ndio ni mwizi wangu, itabidi mzee amwambie mama, sasa mimi nilishaenda kuloga, nimeshaenda kuloga, nimeshaenda kupigilia, yani kupigilia uganga. Yani huku kwetu ukisema kwamba kupigilia uganga, yani aisee, ukoo mzima mnakufa mmoja mmoja, yani kila siku mnazika mtu, kila siku mnazika mtu. Itabidi mama amwombe tu samani yule mzee, bana mzee, tunaomba tu basi aishe ili tujue tunafanyaje. Sasa ili kuyamaliza, kwanza uende kwa unipe faini yangu, nimepeleka kwa mganga, nimepeleka mbuzi, nimepeleka mchele, nimepeleka na 50,000. Ukinipata hivyo vitu, basi mimi nitaenda kutoa ule uganga ili watu wasife. Lakini yule mzee alikuwa kulizika hapo kwa hapo, tena alipeleka tena kesi mahakamani. Alipopeleka kesi mahakamani, yule mama amfuate amwambia, napeleka kesi mahakamani vipi? Na hata tulishaongea tayari kwamba mimi nitakulipa. Basi mama akawa anaenda mahakamani kufuatilia ile kesi. Baada ya kidogo nikapigiwa simu mimi, kipindi hiko niko Dar es Salaam, nikapigiwa simu kwamba mamako bwana kapelekwa mahakamani na yule mzee ambaye amechukua mbuzi zake. Basi bwana mimi nikarudi, kurudi nilivyorudi, mama akanisimulia mkasa mzima ulivyo. Nikamwambia sawa. Ilipofika siku ya Ijumaa ambayo ndio siku ya mahakama, itabidi mimi nimtafute yule mzee kwa nia ya maongezi, niongee na yeye. Kweli kuna sehemu nikapita pita katika kumvizia njiani njiani, nikakutana naye kweli. Baada ya mazungumzo ya mimi na yeye tumeshindwa kuelewana, yani ulikuwa mgomvi mkubwa sana. Ulikuwa ugomvi mkubwa, kwa nikashindwa kuelewana naye. Pale mimi nikaona tu nisepe niache. Nimwache yule mzee. Kutoka zangu hapo huyo mimi nikarudi Dar. Baada ya kurudi Dar nikakaa kama miaka miwili hivi. Nilipokaa kama miaka miwili nikabahatika kupata mwanamke. Nilipobahatika kupata mwanamke nikakuta yule mwanamke ana mtoto na mimi pia nikanizaliwa kwangu. Tukawa tuna watoto wawili. Basi tukaishi, mtoto akawa anakuwa kuwa yule. Baadaye kidogo nikarudi zangu na kazini. Mimi nikakuta nina jeraha kwenye mguu. Yaani kuna uvimbe kwenye mguu, mguu ambao umekatwa kuna uvimbe kwa ndani. Nikamwambia mke wangu anichemshie maji ya moto. Akachemshia maji ya moto, nikatia katika chupa ya soda. Nikasambaza ule uvimbe, nikasikia maumivu. Baada ya kusikia maumivu mimi nikaacha. Niliwacha, baada ya kupita wiki mbili wiki tatu, ule uvimbe ukawa unatoka nje, ikawa kama jipu fulani. Basi ile jipu likawa linaendelea kukua. Halina mdomo, usema leo unaweza ukapasua, hamna. Ni lenyewe lipo lipo tu. Basi ule uvimbe ukawa unakua, ukawa unakua, ukawa unakua. Nikatoka hapo nikaenda Sinza kufanyiwa vipimo, kuonekana kwamba X-ray mfupa uko sawa, nikapiga ultrasound. Piga ultrasound pale kaonekana kwamba uvimbe uko kwenye nyama tu. Nikapewa dawa pale, nikatumia kama 100,000. Lakini nilipotumia zile dawa kama vile nikawa nauita ule uvimbe, yani uvimbe ukawa unaendelea kukua kuwa mkubwa. Baada ya uvimbe kuwa mkubwa, nikampigia simu mkubwa nyumbani, nikamuelezea ile hali, akaniambia basi rudi. Nikaacha familia yangu da, mimi nikarudi kijijini. Kurudi kijijini kwa bibi mkubwa pale, akaangalia akasema hili nikawa ni tezi. Kwa hiyo itabidi tuhangaike kwa wazee wa zamani, wanajua jua matego nini, wanajua dawa za tezi. Basi tukahangaika na bibi mkubwa, tukaenda kwa bibi mmoja hivi, ni mbali sana ise. Yaani hiyo sehemu huwezi amini, tumetoka nyumbani saa 12 asubuhi Tumefika hapo hiyo sehemu saa 12 ya jioni. Yaani nilitembea mpaka ile hamu ya kutembea mimi ikakata kabisa yani. Alafu mtu anakwambia bado tunakaribia kufika, tunakaribia kufika. Unajua ile unapoenda sehemu ambayo hujui. Mtu anapokuambia tunakaribia kufika, alafu unaenda tunakaribia kufika, kufika mfiki.
Kumbe anakupa moyo.
Yani mpaka ile hamu ya kutembea inakata. Basi kwa tulipofika ile eneo, kwanza nikashukuru. Ila nilichoka sana yani. Kutokana na ile hali nilikuwa nayo ule mguu vimbe nini. Bahati nzuri tukamkuta yule bibi yupo, ni mzee sana yani. Na ni mzee kwa sababu hawezi kutoka kwenda sehemu yoyote. Sana sana labda akaenda jalalani kutafuta vikuni na kurudi, lakini sio kwenda shamba labda kulima, yani ule uwezo wa kulima hana. Basi fika pale bibi akaangalia ile hali ya mguu, akasema hili ni tezi. Basi akaingia ndani, akachukua dawa zake zile, akatupa maelekezo za kufanya. Alihitaji na kuku. Kwa sababu kuku tutamtafuta. Bahati nzuri tunasema baada ya kuku alipita mzee mmoja jirani hapo hapo, akasema kuku mimi ninaye. Tukamnunua ile kuku ya 8,000, tukamwachia yule bibi yule kuku, tukamwachia bibi na shilingi 5,000. Akatukabidhi dawa zetu sisi tukaondoka. Dawa kaniambia dawa nitumie kwa muda wa siku 7. Basi nikatumia zile dawa baada ya siku 7. Ule mguu kawa unabadilika, ni ule uvimbe. Yaani asubuhi unaweza kukuta uvimbe mwekundu. Mchana unaweza kukuta uvimbe kama mguu jipu limeiva atakalo litumbuliwe. Jioni unaweza kukuta mguu yani ile jipu jeusi yani kama damu iliyovilia. Basi mguu kawa unabadilika staili hiyo. Kaenda enda ile hali kawa kwa zile dawa za yule bibi hazikusaidia kitu. Tukatoka hapo nikahama kijiji sasa, nikaenda kwa dadangu ambao Mvua. Nikatoka Nemele milimani tukaja Mvua. Kwa sababu mpaka kuja huku kuna mtu mmoja nimekutana naye. Nifanye ni mume mwenzangu kwa sababu kuna mke ambaye nilikuwa natembea naye zamani sana, akaja akawa sasa akatembea mazingira ya nyumbani. Baada ya kuona ile hali akanielekeza kwamba nenda Mvua, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kapo. Watu wa Mvua nadhani wanamfahamu. Yule mzee ni mtaalamu na anasifika sana kwa masuala ya uganga, uchawi uchawi, anasifika sana. Kweli nikachukua pikipiki kutoka kwetu milimani moja kwa moja nikafika mpaka kwa yule mzee. Kufika kwa yule mzee, kwanza cha kwanza aliniambia nimechelewa. Unajua unapoenda kwa mganga afu anakuambia umechelewa, ina maana anakukatisha kabisa tamani. Kwamba nimechelewa ina maana ndio nakufa au nimechelewa vipi? Mbona umechelewa mpaka mguu umekuwa hivi? Nikamwambia mzee, mimi ndio hivyo, sijachelewa, niko nahangaika kwa wataalamu wengine. Basi yule mzee akaingia ndani, akachukua simu yake akampigia mfanyakazi wake alikuwa yuko shamba huko. Alimuelekeza kuna mizizi ya ichimbe. Akachimba ile mizizi kama miwili tu hivi. Akachimba ile mizizi akaja nayo mpaka pale. Akaniambia mzizi mmoja anakuwa anasugua kwenye jiwe na lamba, mzizi mmoja anakuwa anasugua kwenye jiwe na kuwa anapaka maeneo husika pale palipovimba. Na kuna mafuta fulani, yale mafuta sijui mafuta aina gani, yani napaka. Yani kila muda anavyozidi kuzidi, yani mguu unazidi kunona, yani kama vile mafuta ya kula, yani umepaka mafuta ya kula. Basi nikatumia ile dawa lakini sikuona mafanikio. Yule mzee alinipiga kama 25,000 hivi pale. Nikachukua bodaboda yangu nikarudi. Ila sasa nilivyorudi sikufika tena nyumbani milimani, nikafikia kwa dadangu hapa hapa Mvua. Akaniambia basi usiende nyumbani, baki hapa nikupeleke kwa wataalamu wengine. Tukatoka hapo tukaenda tena Turo huko huko kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Makolongo. Yule Mzee Makolongo yeye ni mtaalamu wa kutoa vitu. Yaani yeye anachukua kikopo na kubandika hapa. Kama kuna kitu chochote ndani kinatoka. Basi yule mzee kapiga chale zake, kachukua dawa zake anavyojua mwenyewe, kaipiga salama. Akapiga kikopo chake, kikaganda, kikopo kikaganda. Kaka kama dakika 3-4 kikopo kaanguka. Kilivyoanguka kimetoa vitu ambavyo mimi kwa kweli sikuvielewa ni vitu vya aina gani. Kwa sababu kikopo katenionyesha kikopo kipo cheupe hakina kitu. Lakini kikopo kilivyotoka kimetoka na vitu vitu ni kama vichafu chafu, mawe mawe. Akaniambia hivi vitu ndio vinavyokusumbua. Punde si punde akaja tena jamaa mwingine naye pia ni mganga, akaja kwa mganga mwenzie kwa lengo, maana yule mzee mganga alikuwa na mwanae alikuwa anamkamilisha uganga. Kwa hiyo alikuja kusaidiana kumkamilisha uganga yule mwanae. Kwa hiyo akawa anashirikiana kutibu mguu wangu. Akasema mguu bwana hauna vitu ila huu ni uchawi.
Wewe kuna dawa yangu nimpake nitoe sumu ya uchawi. Basi akaenda polini, kuna madude fulani, mizizi fulani akaichimba, wakaiponda ponda. Kwa hiyo nikawa nimekandwa yale madawa mguu mzima, nikakandwa yale madawa nikafungwa. Kwa maelezo yake akaniambia dakika 28 lazima nilie. Lazima niite waje wanifungue. Lakini walivyofunga ule mguu nikakaa lisali zima na dakika 8 ndio nikaanza kuhisi maumivu. Basi nilivyohisi maumivu nikamwambia bana, mimi nahisi maumivu. Akaniambia bado, mpaka nisikie kabisa unaita, na najua hapo dawa imeingia. Ina maana mguu tayari ulikuwa umeshaanza kusambaa sumu yani, kwa hiyo nikawa sisikii maumivu ya kwa haraka. Basi baada ya lisali moja ile dakika 8 dakika 12 hivi, nikahisi mguu sasa ndio unaanza kuuma kwa nguvu. Nikamwambia ndio naomba unifungue na maumivu makali. Kweli akafungua, alipofungua ule mguu kutoa yale madude, akachukua mafuta akanipaka. Baada ya kunipaka yale mafuta aisee nikazima.
Nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, kwa nini uliona vema nipitie haya? Nilimuuliza nikiwa kwenye maumivu,